Baba wabwarye, baba wabwarye, baba wabwarye, werudiro mukazi, baba wabwarye, werudiro we, emayi wange, emayi we, emayi wange, emayi go.
Najulikana kama Metrin Wanyama. Wakati ambapo nilikuwa natembea, nilikuwa natoka maziwa, nikasema acha nitafute kwa makuni kitoko kwa mkono. Kwa hiyo harakati nikapata mwili uko pale kwa miti, sikujua mtu mwenyewe. Ndio nikakimbia nikaita jirani yako ako pale chini. Hiyo jirani akakuja, tukaangalia, hata ikashindikana pia, akasema na hii mwili pia mimi sijui. Alafu kwa hiyo harakati kuna mtoto wake alikuja kijana akasema huyu ni mama yangu. Kwa hiyo masana tukaanza kukulia sasa. Watu wakakuja. Na mimi ndio nilimpata.
Kwa majina naitwa Ayubu Mrambi. Nilikuwa niko naenda kasi, alafu akaniuliza ya kwamba ati umejuako kitu yenye iko nyumbani? Nikasema mimi sijui. Ati rudi kwa nyumbani uende uone. Sasa kurudi nimeona kuna watu wamejaa hapa, kumbe shemeji yangu wamemua, wamemweka hapo. Nataka serikali tusaidie. Hatutaki tuumie vile tunaumia hivi. Shauri tuko tunaumia sana. Ndugu yangu ameaka, sasa nimebaki peke yangu vile niko hivi. Wameanzia laini kwa laini. Nataka serikali mtusaidie.
Haki ikaweze kutendeka haswa kwa mama wajane. Wamama ndio mama ambao wanalinda familia. DCC, DCI wa Webuye, OCS wa Webuye waamuke, wasilale katika kazi zao. Tunawaomba wafanye kazi yao kwa usawa na haki. Na mama huyo, wala ambao wamefanya hiki kitendo, serikali yetu ingilie kati na tuwajue ni kina nani, na wakipatikana wakaweze pia kuadhibiwa vikali na serikali yetu.
Asubuhi ya leo nimepata report na one of my village elders ya kwamba mwili wa mama anaitwa Mary Nafuna Sirengo ambaye ni mjane umepatikana karibu na miti, karibu na forest na akiwa amekufa. Tumeshtuka sababu ni mama mjane ambaye alikuwa anashughulikia familia yake sana sana. Alikuwa anapenda watoto wake ambaye aliwachiwa na mume wake last year mwezi wa 9. Na hatujui kitendo hiki kimefanyikwa na nani, kimefanywa na nani, lakini tunaomba utulivu kwa raia wote ya kwamba tumepeana kwa maafisa wa polisi washughulikie jambo hili kwa dharura, sababu ukishafanya uchunguzi wale ambao wamefanya kitendo hiki watajulikana na watapatikana na mkono wa sheria utachukua mkondo wake. Kwa hivyo tutulie. Kwa hali kama hii najua ni ngumu, ni machungu, hata mimi kama Assistant Chief ni uchungu sana.
Sasa hapa sisi tunaomba serikali itusaidie. Hapa Nang'oto tuko na vijana wengi, wengine ni wenyeji, wengine si wenyeji. Lakini tunataka tuombe serikali itusaidie. Hata usiku kulala imekuwa ni shida. Hii barabara kupita, watu wanapita tu usiku wote, asubuhi kutoka saa 2 ya usiku mpaka kuamkia saa 10. Sasa tunashindwa, hao watu wako na manyumba ama ni watu gani? Ni wanyama ama ni watu? Tunaomba serikali ikaweze kutusaidia kwa upande wa security. Tunaumia sana. Aswa sana sisi mama tumepaki kama wa hustlers. Tuna hustle ndio watoto wakule. Lakini sasa tutafanya biashara saa ngapi? Tutafanya huduma saa ngapi ndio tukule? Sasa tunaomba serikali iweze kutusaidia hapa Nang'oto, tuwekee security hapa Nang'oto.
Kwa maana huyu mama ni mjane na hatujui watu ambao walifanya hii kitendo. Na tunaomba serikali ya kwamba MCA wetu akiwa ndani, tunaomba ya kwamba akatusaidie ili hao watu wakaweze kupatikana na hatua iweze kuchukuliwa. Kwa maana mama mjane na ndiye sasa alikuwa amepaki kulinda jamii yake.
Saa hii boma hiyo imebaki upweke, imebaki peke yake. Hawa watoto watasaidiwa vipi?
Hapo nimeona mwenye ameuawa ni mama mwenye najua, Matron Mary Sirengo. Sasa naomba serikali ichukue jukumu, tujue wakina nani walifanya hiki kitendo. Tangu miaka yote kuna watoto wasumbufu wako kwa hii area wanajulikana, lakini hatujui tutafanya nini.
Mary sacha sa omulamu, omulamu, omulamu. Sacha sa omulamu. Mary wacha sa omulamu mayi.